Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Is nature conspiring to vindicate Uhuru Muigai Kenyatta? Are the gods working to remove the shame to Uhuru Muigai Kenyatta, who was the fourth president of the Republic of Kenya? Why am I saying this? If you're joining this channel for the first time, kindly watch this video to the end and please like this video. Naivasha Inland Container Depot is back. For those of you who has been following the politics of this country, mnajua vizuri sana ya kwamba Ruto closed the Naivasha Inland Container Depot. Immediately he took over, jambo la kwanza kama alivyokuwa amewaahidi watu wa Kenya Kwanza ni kwamba angelifunga, na kusema kweli alifunga. And the propaganda that time that was used during the elections and even after the elections is that the SGR was terminating and was passing through Kenyatta's family, through Kenyatta's land. Ati inapitia kwa Uhuru Muigai Kenyatta, eti inafanya hivyo ili kujifaidi yeye mwenyewe. But now, the reports that we have now is that importers are preferring to use SGR rather than using the trucks. They are saying it is cheaper, it is convenient, and their goods are arriving in Naivasha dry Port very fast and in safe condition. They are also talking about the issue of security. And for the last 3-4 months, the terminus has been receiving tons and tons of goods from Mombasa. Almost 5 times, I understand now. And the operation were taken to Mombasa by William Samoei Ruto. And we know very well that jobs were lost by the Kikuyus. Wakikuyu wengi walikuwa wamepoteza kazi zao, wengi hawakuwa wajua namna. Wale ambao walikuwa wanafanya kazi kule wenye mahoteli makubwa makubwa, wachuuzi wetu walikuwa wamepoteza kazi nyingi kule katika sehemu za Naivasha. But who is God? Kwamba he has now returned the same same businessmen in doves back to Naivasha. And in this video, I want us to look at what this means politically. What are the implications? What should we learn? What should we do? The first thing is that lies will not work. Because kile ambacho tuliona ni kwamba serikali ilikuwa, kudanganya ni neno ambalo halifai kutumiwa katika serikali. Lakini serikali ilikuwa inadanganya watu kwamba yule mtu ambaye alikuwa anajinufaisha ni Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga. Lakini sasa ukweli umedhihirika. Unajua Waswahili unasema kwamba ukweli ukidhihirika uongo hujitenga kabisa kabisa. This is what is happening. The second thing is that Uhuru is being vindicated. It is coming out that Uhuru meant well for this nation. It is coming out that Uhuru Muigai Kenyatta had good intentions for this nation. Because tuliona hata wengine wakisema sijui watabomoa nini kule Nairobi, sijui the which terminus, because and by the way it is worth it was, which terminus was this that was being demolished in Nairobi by Sakaja and said that it doesn't serve the purpose na watajenga nyingine. So Uhuru Muigai Kenyatta meant well for this nation, na ukweli unakuja kudhihirika baadaye kama tulivyosema pale asubuhi wakati ambapo tulikuwa tunasema kwamba vile serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imejaribu kufungua mipaka ya Kenya na Somali, but now the consequences have been seen and the boundaries have been declared closed immediately. Again, this is embarrassing to the government. It is embarrassing to William Samoei Ruto's administration. And when it is coming out like this, jambo moja ambalo linajitokeza ni kwamba serikali inafanya mambo bila kujali, serikali inafanya mambo bila mpangilio wote. Somebody called it trial and error the type of management, which is wrong in my view, because there was no crisis. And I've always opined that in this channel, because here we discuss facts as they are, there is no need for William Samoei Ruto kufanya au kuchukua hatua yote ili afanye tu ionekane tu amefanya, ili mradi ati anamwadhibu au anamwaibisha Uhuru Muigai Kenyatta. Si kweli. Let the interest of the nations come first. Tuache ya mambo ya kusema ati ni Uhuru alifanya hivi sijui nini, ni makosa if you ask me. Again, it is also important to note that we can learn that the business of business is business. Maybe you may not get what I mean by this, that the business of business is business. Kwamba hata ufanye nini, biashara itagobea kwa njia ambayo inafaa. Lazima kutakuwa, the business will always thrive in the right way, because there's no way you involve people in very inconvenient ways. There is no way that utaambia watu wafuate mikakati fulani kwa sababu za kisiasa au kwa sababu za kikabila. Ukweli ni kwamba biashara lazima zitakuwa na sheria zake, na hizi sheria zitajitokeza mchana mchana, na there's nobody who can stop this. Again, the government is coming out as clueless. No, kuna jambo moja, msamiati mmoja ambao ulikuwa ukitumika sana wakati wa kampeni za Kenya Kwanza kwamba they were referring to Azimio as clueless, rudderless, what, what, what. But now kile ambacho tunadhihirika ni kwamba what Uhuru Muigai Kenyatta was being accused of by William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga, he was also accused of being rudderless, being formless, being what. It is now what is we are witnessing in Kenya Kwanza. Kwa sababu, why did they not study the situation? Why did they not even carry out due diligence? Wajue ya kwamba watu wataki hivi, wajue kwamba this is something that cannot be sustainable. Wajue kwamba ukweli ni kwamba there were advantages of having the Naivasha Inland Container Depot. Again, it is also watu waelewe ya kwamba unajua ukweli usemu ni kwamba we are seeing the Kikuyus fighting back. The Kikuyus have realized that wanachezwa, because majority of these people who are bringing their whatever in Nairobi, more than 40% of them are Kikuyus. And that means the Kikuyus are fighting back. That realize that they have realized that wanachezwa, wanaona ya kwamba wamekuwa wakitumiwa vibaya kisiasa, na now what they want is profit. Kwa sababu unajua mfanyabiashara kile ambacho wanataka ni faida tu. That is what they want, nothing else. Just like a politician will go for his interest, a businessman will go for profit and nothing but profit, and maximize profit and minimize expenditure. Again, I'm looking at the cost of petrol, super petrol in Tanzania. It is selling at 157. Kenya shilling 157 if you convert the exchange rate. And Kenya, we are buying at 195. What does this mean? This one tells you that this increase in fuel is going to kill many businesses in Kenya. Kwamba biashara nyingi zitakufa, hususan zile ambazo zinahusika na mafuta, zile ambazo zinahusika na diseli, zile ambazo zinahusika na petroli. Watu wengi watafuga. How do you explain, for instance, those people who are allowed the Kenya Tanzania border? Sasa hawa watafanya nini? Because unajua watu wengine kutoka Tanzania hata wakati ambapo wanaingia upande wa Kenya, ukweli ni kwamba huwa wanatumia mafuta ya Kenya, lakini sasa itabidi hata wale ambao wanapeleka bidhaa kule Tanzania kabla ya kurudi wanajaza matenki yao. And who is going to suffer? The Kenyans. And this is the problem, kwamba tamaa ilimuua fisi. Huo ndio ukweli. Vile vile tamaa ilimpasua fisi msada. Unajua msaba ni nini? Msaba ni katikati ya miguu, kwa sababu wakati ambapo fisi alipata harufu mbili, moja ya nyama ya mbuzi na ingine nyama ya kondoo, kashindwa aelekee upande wapi. Ndio sasa akaamua mguu mmoja uelekee kusini, mwingine uelekee upande mwingine, na kupitia tamaa yake ikafika mahali sasa akawa apasuke msaba. Na hivyo ndivyo tunavyoona nchi ya Kenya kwamba tamaa nyingi ni bovu, tamaa nyingi haifai, because what we have seen is that William Samoei Ruto's appetite for tax, appetite for money is on another level. Tomorrow I'm going to discuss very, very early in the morning what we expect about maandamano, kwa sababu ni siku ya maandamano. I don't know where you will be, but let's see And wait and maybe see how things are going to unfold, because I believe that this thing is going to have an impact. May you have a blessed evening. Bye-bye.